الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والإحياء، والآخر بعد فناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره، ولا ينقص من شكره، ولا يخيب من دعاه، ولا يقطع الرجاء من رجاه. اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا، وأشهد جميع ملائكتك وسكان السماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الباري في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya niliyoitanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiuzungumza umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alishazungumza umma wa Musa, umma wa Isa na umma wa kila umma aliyopeleka mtume. Lakini mazungumzo ukiyatizama, alipozungumza na umma wa Musa na alipozungumzia umma wa Musa, alipozungumza umma wa Nuh, alipozungumza umma ambao alikuwa akiishi Nabillahi Isa, na namna alivyozungumza umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utagundua aya hii niliyoitanguliza ina ubora wa hali ya juu. Aya hii ni tukufu mno katika umma wa Kiislamu. Aya hii inaupa umma wa Kiislamu kuwa ni umma ambao hakuna umma mfano wake, umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeupa nafasi kubwa kwa juhudi kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, kuntum khaira umma, hakika ninyi ni umma bora, ukhrijat linnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteua umma huu kutoka katika umma ambao unaotokana na watu. Kabla yenu kulikuwa kuna umma wa Nabillahi Isa, kabla ya Nabillahi Isa kulikuwa kuna umma wa Nabillahi Musa, kabla ya Nabillahi Musa kulikuwa kuna umma, katika kila umma uliopelekwa mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu wote hao alioumba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauteua umma huu akasema, kuntum khaira ummatin, hakika nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteua. Lakini sababu za kuwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni umma bora, sababu za msingi ni zipi? Wana tofauti gani na umma wa Nabillahi Isa? Wana nini makubwa mno ambaye yanafanya umma huu wa Bwana Mtume kuwa ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Isa? Ni kitu gani kinachofanya umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uwe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Musa?
Ni kitu gani kinafanya umma huu wa Bwana Mtume uwe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Nuhu? Kwa nini umma huu uwe ni umma bora? Sababu za msingi ni zipi? Ndugu zangu, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wote walikuwa wakibeba kanuni moja, walikuwa wakibeba msingi mmoja ambao ani'budullaha wajtanibu taghut, kwamba kanuni ya mitume wakaamrishe watu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka kuabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, kuabudu masanamu, kuabudu mashetani, kufuata njia za mashetani. Kila umma ulikuwa ni kazi yake. Nabillahi Musa ilikuwa ni kazi yake, Nabillahi Isa ilikuwa ni kazi yake, Nabillahi Nuhu ilikuwa ni kazi yake, Nabillahi Ibrahimu ilikuwa ni kazi yake. Kwa kazi za mitume zilikuwa ni hizi, kuwaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Nabillahi Ibrahim kanuni yake ni hiyo, ikiwa Nabillahi Musa kanuni yake ni hiyo, ikiwa Nabillahi Isa kanuni yake ni hiyo, na Bwana Mtume kanuni yake ni hiyo hiyo, ani'budullaha wajtanibu taghut. Sasa imekuwaje umma wa Bwana Mtume kanuni ni hiyo hiyo moja, kisha umma wa Bwana Mtume ukawe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Ibrahim, ukawe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Nuhu, ukawe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Musa, ukawe ni umma bora kuliko umma wa Nabillahi Isa? Na kanuni ni ile ile. Ndugu zangu, ukimtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukisoma historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukimtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna alivyozungumzwa na Qur'an, ndugu zangu, Bwana Mtume aliwini kwa sababu ya kuondosha mimomonyoko ya kimaadili. Sababu kubwa. Na kama angelikuwa anafanya yeye Mtume Muhammad peke yake, angelikuwa anasimamia maadili peke yake, ingelikuwa ni yeye mwenyewe na Mungu wake, basi umma huu usingelipewa lengo kubwa uliopewa. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia akisema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, hakika nyinyi ni umma bora mmeteuliwa kwa sababu taamuruna bil ma'rufi, mnashirikiana nyinyi, mnaamrishana mambo mema. Hakuna mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, wote ni watoto. Hakuna Muislamu sana na asiyekuwa ni Muislamu sana, wote ni Waislamu. Na Uislamu ndivyo ulivyotujenga. Uislamu unatuambia almuslim akhu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo ikiwa mimi nina tatizo kama Muislamu, kwa ndugu yangu wa kwanza atakayehisi uzito wa tatizo langu ni Muislamu. Kadhalika katika mambo yale ambayo mabaya, jambo baya akitenda Muislamu, na Waislamu wote kwa ujumla wanahisi mabaya yale anayoyafanya mtu yule yanamgusa. Ndipo pale utasikia, mbona hautaki kwenda na Uislamu na aliyakuwa ni Muislamu? Mbona wafanya haya na Uislamu hauridhii na mambo haya? Mbona wafanya jambo hili na Uislamu haukubali mambo haya? Taamuruna bil ma'ruf. Kanuni ya kwanza iliyokupandisheni mkawa nyinyi ni umma bora, kwa kuwa kazi ya kwanza mnayoifanya nyinyi muamrisha mambo mema. Na jambo la pili, watanahauna anil munkar, na mnakataza mambo maovu. Na hapa atakayesimama kuamrisha mambo mema na akasimama kukataza mambo maovu, Hawezi kufikia msingi wa kusimamisha kuamrisha mema na kukataza maovu isipokuwa mtu huyu atakuwa amepikwa kweli kweli. Mtu huyu atakuwa ameandaliwa mpaka afikie hatua ni mwenye kuamrisha mema na mwenye kukataza maovu. Mtu huyu amepikwa akapikika. Na msingi wa kwanza wa mtu awe ni mwenye kuamrisha mema, awe ni mwenye kukataza maovu, msingi wake wa kwanza ni al-akhlaq, ni tabia. Yaani ukitaka kujua mtu huyu ana sifa ya kuamrisha mema na kukataza maovu, umma huu una sifa ya kuamrisha mema na kukataza maovu, umma ule lazima utawaliwe na kitu kinachoitwa tabia, na penye tabia ndo pana maadili. Panapokosekana na tabia, pana mmomonyoko wa maadili. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake, mitume wengi walipita namna walivyopita, lakini Bwana Mtume akatengeneza kanuni yake ya kwenda yeye na masahaba zake, akatengeneza mapito, lazima tupite mimi na masahaba zangu, lazima niende mimi na jamii yangu. Akaweka msingi, akasema msingi wangu wa kwanza, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, eleweni mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Cha kwanza mfahamu jamii nyinyi ambao mimi nataka nikuongozeni, msingi wangu wa kwanza nimetumwa kutimiza tabia njema. Hajasema nimetumwa kuifikisha Qur'ani, hajasema nimetumwa aniibudullaha washtanibu taghuti, kwa sababu hili lipo tu. Lakini msingi wangu wa kwanza nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema, ambapo panamlazimika Bwana Mtume mwenyewe awe ana certificate ya tabia, inamlazimu yeye mwenyewe awe fi qimati aljabal min alakhlaq, lazima awe katika sehemu ya juu kabisa ya kitabia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akatufunza baina ya manabii wote, mitume yote, mtume ambaye ni mwisho wa tabia ni Bwana Mtume, akasema innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwisho wa tabia. Hapa ndipo utaona maadili, na mmomonyoko wa maadili ni kuanguka huu msingi wa akhlaq, huu msingi wa tabia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtu anakuwa ana tabia njema, msingi wake ni tabia njema, mtu huyu kuamrisha mema ni sehemu ya tabia yake, kukataza mambo mabaya ni sehemu ya tabia yake. Jamii ya Bwana Mtume kwa kuwa iliwekwa msingi wa akhlaq, ile jamii yenyewe kwa kuwa tabia njema mkuamrisha mambo mema, kwa kuwa tabia njema mkukataza mambo maovu, kwa kuwa msingi mkubwa wa tabia njema ni kuwa katika mambo mema na kuepuka yale mambo maovu. Kwa kuwa msingini huu ni lazima umma wa Bwana Mtume kufaulu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hakika umma wa Bwana Mtume ni umma bora, kwa kuwa unaamrisha mambo mema na unakataza mambo maovu. Jaa fi hadithi sharif, imekupokewa katika hadithi annahu qala rajulun, bwana mmoja amemwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa ala al-minbar. Bwana Mtume alikuwa na hutubu, Bwana Mtume yuko juu ya mimbar anawahutubia watu. Bwana mmoja huyu faqama ilaihi, akamwelekea Bwana Mtume, faqala la, akamwambia Bwana Mtume na akamuuliza Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayun nasi khairun, tuniambie ukiwa hapa juu ya mimbar, sitaki uteremke, nataka uniambie hapa hapa juu ya mimbar, ukiwa wewe umesimama juu ya mimbar, watu bora nkina nani? Watu bora nkina nani? Niambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu bora nkina nani? Aliuliza ni sahaba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu sahaba huyu kwa mazungumzo mengi, Miongoni mwa mazungumzo akamwambia khairun nasi, mtu bora au watu bora, aqra'uhum, ni wale wanaopenda kusoma sana, wa atqahum, na wale ambao ni wacha Mungu zaidi kuliko wengine. Lakini mwisho akasema wale wenye kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu, wa ausaluhum lirrahimi, na wenye kuunganisha udugu. Na utaona mtu akiwa na tabia yenye kuamrisha mema, undugu maana yake atafanyaje? Atauamrisha. Maana yake kukata undugu ni katika miongoni mwa tabia chafu ambazo lazima mtu azizuie. Kuamrisha, kuunganisha udugu ni katika miongoni mwa mambo mazuri ambayo mtu lazima anataka kufanyaje? Kuyaamrisha. Kukata undugu ni katika mambo machafu ambayo mtu anatakiwa afanyaje? Akataze. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu yule sahaba kwamba mtu bora ni yule mtu mwenye kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu na mwenye kuamrisha kuunganisha udugu au mwenye kuunganisha udugu. Siku moja Bwana Mtume alikuwa akizungumza na masahaba zake. Alipozungumza na masahaba zake, kwa kawaida yake alikuwa akizungumza masala ya kutengeneza jamii, kuipa jamii maadili, kuipa jamii tabia, ndio msingi wa Bwana Mtume. Siku moja akazungumza maneno, akatatizika katika maneno yale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, unsur akhaka dhaliman au madhuluma. Bwana Mtume amesema mnusuru ndugu yako, awe ni dhalim au awe ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Maneno ya Bwana Mtume anawaamrisha masahaba, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako, awe ndugu yako huyu mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Sasa masahaba kwa watu wakafahamu kama ambavyo sisi tunavyofahamu kwamba kawaida mwenye kunusuriwa ni yule ambaye ni madhulumu, ni yule aliyedhulumiwa. Fakaifa tansuru dhaliman, vipi utamnusuru mtu ambaye ni dhalim, mwenye kudhulumu umnusuru vipi? Ama afaye kunusuriwa ni yule mwenye kudhulumiwa. Na nyinyi msoma aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu asema wa in tansurullaha yansurukum. Kunusuru hapa ni vipi? Kumnusuru huyu madhulum na kumnusuru huyu dhalim. Sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala rajul, huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa tansuru almadhluma, kaifa tansuru dhalima, vipi utamnusuru mtu mwenye kudhulumu? Idha kana dhalim kaifa tansuru, mtu ni dhalim, vipi unamnusuru? Qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, tahajizuhu ani dhulmi fa inna dhalika nasarta. Akaambia utakachokifanya wewe ni kumzuia kufanya dhulma, kumzuia kufanya dhulma. Na hapa unaona nini? Ile adhalim wal madhlum imekuja ni al-amru wan nahy, imekuja al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, kwamba tansuru al-madhluma ni kwamba kule kumnusuru yule aliyodhulumiwa yule ni kujitahidi wewe kuamrisha mema mpaka ukamnusuru yule, na yule muovu ni kumzuia, tanaha anil munkar, unamzuia kule kudhulumu, ndipo unakuwa umemnusuru nani? Aliyedhulumu. Madhulumu utamnusuru asidhulumiwe, mwenye kudhulumu utamzuia na kutokudhulumu, umewanusuru wote wawili. Kwa masahaba Bwana Mtume wakafahamu kwamba kunatakiwa kuamrisha mwema na kukataza nini? Maovu. Ndio maana ya maneno ya Bwana Mtume kwamba kuna kuamrisha hapa na kukataza. Kukataza utamkataza dhalim, lakini kuamrisha utawaamrisha wale wanataka kumdhulumu yule ambao wanamdhulumu.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukitizama aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kuamrisha anayoamrisha na ukakataza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza, wewe umemnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila uwezo wa kumnusuru Mwenyezi Mungu na nini? Unaweza kumnusuru Mwenyezi Mungu. Kumnusuru Mwenyezi Mungu kumnusuru katika sheria zake. Alipoamrisha amrisha, alipokataza kataza. Hapo unamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ruwiya an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake. Maneno yaliyopokewa kwa Bwana Mtume akiwabashiria masahaba zake, akawaambia kaifa bikum idha fasadat nisaukum, nyie sasa hivi ni watu wema, umma umepandishwa daraja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu ameupa umma huu level. Mwenyezi Mungu ameupandisha daraja umma huu mbele ya macho yangu. Sasa Bwana Mtume anawaambia wale masahaba zake, mimi na nyinyi tumefanya kazi ya kuupandisha umma mpaka umma ukapanda ukawa ni umma bora. Sasa Bwana Mtume anawauliza masahaba, kaifa bikum idha fasadat nisaukum, mwaonaje baada ya umma huu kupanda daraja, mwaonaje wakianza kufanya ufisadi wake zenu, wanawake zenu? Masahaba Bwana Mtume wakawashangaa. Yaani umma umepandishwa na Mwenyezi Mungu ukawa ni umma bora, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umma huu umepandishwa mbele ya macho yake, kisha maswali gani ya Bwana Mtume anakuja kutuuliza mbele ya macho yetu akituambia kaifa bikum idha fasadat nisaukum, mwaonaje wanawake zenu wakaja kufanya ufisadi, wakaanza kuuporomosha umma, wakaanza kuharibu umma, wakaanza kuharibu jamii niliyoitengeneza mimi Bwana Mtume. Mwaonaje je ikiwa wanawake wenu wakawa wa kwanza kufanya uharibifu wa umma huu wa Kiislamu? Swali la kwanza. Kisha Bwana Mtume akauliza swali jingine akasema, wa kaifa bikum idha fasaqa shababukum, mwaonaje vijana wenu wakaja kuwa ni mafuska? Umma umepanda daraja, lakini mwaonaje ikawa wanawake wenu ndo wa kwanza kuharibu Uislamu na kisha wakawa vijana wenu ni mafasiki wa kwanza wa kuharibu Uislamu? Bwana Mtume anazungumza na masahaba zake. Masahaba hawa wanaozungumza nao ni masahaba ambao ndani huko katika majumba yao kuna wanawake, katika majumba yao kuna wanawake, kuna watoto zao wa kike, kuna wake zao. Basi Bwana Mtume anawaambia, vipi mtakapo ikifikia muda nyinyi mkaona wanawake wanaanza kufanya uharibifu na ni Waislamu wanafanya ufisadi, na vijana mliowalea nyinyi wenyewe, vijana wenu wale wakaanza kufanya ufuska katika Uislamu, wakafanya ufisadi wa hali ya juu. Ndio maana ya ufuska, vijana wenu. Masahaba wale wamsikiliza Bwana Mtume. Kisha Bwana Mtume akawaambia, na tatizo liwe lam ta'muru bil ma'rufi wa lam tanhu 'anil munkar. Kisha ije nyinyi mkwa kuwa wale wamefika kule, wale wanawake wakawa wanafanya ufisadi na hawa vijana wakawa wanafanya ufisadi wa hali ya juu, wakapitiliza katika ufisadi. Sababu kubwa, lam ta'muru bil ma'ruf, nyinyi hamkuamrisha mema tena, wala tanhu 'anil munkar, na wala hamkukataza maovu. Mnategemea nini? Umma ambao Mwenyezi Mungu kaupandisha, ije wanawake zenu ndo wanaenda kuuporomosha, vijana wenu ndo wanaenda kuuharibu, alafu nyinyi hamkuamrisha mema wala hamkukataza maovu. Itakuwaje? Mimi na wewe tushaye kujiuliza hili swali. Umma wa Bwana Mtume Mwenyezi Mungu kaupandisha. Je, mimi na wewe tushawaza, tushakaa tukawaza, Haya maneno ya Bwana Mtume ambaye alikuwa anataka masahaba zake wawaze na wafikiri ni vipi wanawake watakapoingia uwanjani wakafanya ufisadi baada ya kuwa Uislamu umepandishwa daraja na vijana wakawa hakuna waovu mfano wao, halafu kisha watu wakawa hawakuamrisha mema wala hawakataza maovu. Tunategemea nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume hakukomea hapo, akawaambia masahaba zake, faqila la, akaambiwa Bwana Mtume aliponena maneno hayo, wayakunu dhalika ya Rasulullah, wahisi hilo litatokea ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wanawake zetu wabadilike waje kuwa ni wenye kufanya ufisadi, vijana wetu wawe ni waovu wa kupindukia. Litatokea hilo Mtume wa Mwenyezi Mungu? Litatokea, litatendeka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia sahaba yule, naam wa ashaddu min dhalik, akamwambia ndiyo, litatokea, wanawake watakuwa wa kwanza kuharibu umma wa Kiislamu na vijana watakuwa ndio waovu wakubwa mno wa kuharibu umma wa Kiislamu, bali na zaidi. La zaidi ni lipi? Bwana Mtume akaendelea kubainisha, akasema la zaidi ni hili, akawaambia kaifa bikum, itakuwaje kwenu nyinyi idha amartum bil munkar wa nahaytum anil ma'ruf. Mwaonaje nyinyi ndo mka hichi kipengele chenu, mwaonaje nyinyi ikawa sasa nyinyi mmebadilika, amartum bil munkar, mnaamrisha mambo maovu, watanahauna anil ma'ruf, lakini mwakataza mema. Mwaonaje mkifikia nyinyi level hii? Wale wanawake kubwa zaidi, mwaonaje nyinyi mkabadilika ikawa mwaamrisha maovu na mwakataza mema? Masahaba wa Bwana Mtume faqila la, wakamwambia ya Rasulullah, wa yakunu dhalik, wakamwambia na hili litakuwa, itafikia kipindi kweli sisi tufikie tunaamrisha maovu alafu tukataze mema, tutafikia huku? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema naam wa sharru min dhalik, akamwambia ndiyo, akawaambia masahaba ndiyo, na mtakuja kufanya makubwa zaidi. Zaidi ya kuamrisha maovu na kukataza mema, mtakuja kuyafanya zaidi. Wakamsikiliza Bwana Mtume. Bwana Mtume akawaambia ni yapi hayo? Akawaambia kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkara wal munkaru ma'rufa. Akamwambia mwaonaje na nyinyi akili zenu zikaja kubadilika, ikawa mkayaona yale maovu ndo mema, alafu yale mema ndo mkayaona maovu. Kwani hatukufikia? Hatujafikia. Leo mara ngapi mtu akiona mtu anaamrisha amrisha mambo ya nenda kuswali, anaamrisha amrisha mambo nyumba, mambo, mwisho wa siku ataambiwa huoni mengine ya kufanya. Unashindwa kumwambia mtoto aende tuition anafeli, unang'ang'ana habari ya madrasa, huoni wewe mengine ya kuamrisha, waona haya tu kuswali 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 kuswali. Si watu leo ukizungumza leo swala la ukeweza katika Uislamu kama vile unazungumza kitu cha Mayahudi na Manasara, hakukufanywa na Waislamu. Sio wakati mwingine hata wanaume, sio tu mwanamke, wakati mwingine hata wanaume huona kwamba mtu kuoa mke wa pili ni muovu. Nini ile raaitum madha raaitumul munkara ma'rufa wa raaitumul ma'rufa munkara, mwenda kuyaona yale ambayo ni mema kuwa maovu, na yale maovu mwenda kuyabadilisha ndiyo mkayaona ndo mema, si ndio? Unaweza katokea mwanamke akamwambia bora mume wangu mimi awe na mwanamke ambaye mimi nisomjua rasmi kabisa, asiwe rasmi huko, bora nsikie huko kuliko amoe rasmi. Unadhani mwanamke ni nini kilichompelekea? Kwa sababu tayari kaona kwamba kaona moja kwa moja uovu ndo mzuri kuliko wema na wema ndo mbaya. Ndivyo tulivyo. Dunia yetu leo imekaaje?
Dunia yetu leo imekuwa Waislamu wazuri, yani hata wale ambao hawastahili kupokea sadaka wanataka wapewe. Si tulivyo? Yani ambaye hastahiki yeye kupokea sadaka, yeye anataka apewe. Mtu ana uwezo, sadaka zinatolewa na ni Muislamu, ana uwezo, ana imkania, yeye mwenyewe alitakiwa katika watu wa kutoa sadaka, lakini anataka apokee, na ole wake asipopokea nini? Ndio Bwana Mtume anawaambia, wa kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkara, vipi mtakapofikia levo mkaona mambo mema ni uovu, wal munkaru ma'rufa, na mkaona yale mambo ambayo ni maovu kuwa ni mambo mema. Umma ambao ulikuwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Maswali haya aliacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vichwa vya masahaba, na mimi maswali haya haya nayaacha pia vile vile katika masikio yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.